Jina naitwa Joshua Amosi, ni mzaliwa wa Sumbawanga, kwa sasa naishi mkoani Mbeya. Kitaaluma ni daktari.
Unataka kutuambia wewe umetoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza Kung Fu?
Ndiyo.
Unadhani ina faida gani katika maisha yako?
Kwanza Kung Fu ina faida kubwa sana. Awali nimejitambulisha kwamba mimi ni daktari. Kung Fu ni mchezo ambao umebeba mazoezi, na mazoezi ni sehemu ya tiba, na tiba hizo si lazima utumie dawa za mitishamba au dawa zenye kemikali. Kwa mfano, kwa sasa kuna maradhi mengi ambayo hayahitaji kutumia dawa. Kuna maradhi ya BP, kuna maradhi ya visukari, kuna maradhi ya presha. Hayo maradhi yanaweza yakatibika au yanatibika kwa njia ya mazoezi pia.
Target yako na malengo yako yako sehemu gani?
Malengo yangu makubwa pamoja na kuwa daktari ni kuja kuwa mwalimu wa taasisi ya Shaolin Temple hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Okay, tunataka kufahamu sasa ulifikaje Shaolin Temple Tanzania? Yaani ulijuaje na uliwezaje kujoin na mpaka leo kuwa uko hapa?
Nilikuwa nikitembelea mitandao ya YouTube, Facebook, Twitter, nikabahatika kukutana na vijana ambao walikuwa wakicheza mchezo huu wa Shaolin, ambapo awali nilikuwa nikiona haya mambo yakifanyika nchi za wenzetu. Klipu nyingi zilikuwa zinarushwa mtandaoni kutoka India, China, of course hata Japani. Lakini ile siku nilipobahatika kuwaona vijana wa Kitanzania, moyo wangu ulifunguka sana na nilijitahidi kufanya juhudi sana kuweza kuitafuta hii Shaolin Temple Tanzania inapatikana wapi. Mungu ni mwema. Katika kufuatilia nikakuta inapatikana Dar es Salaam. Baada ya hapo niliendelea kufuatilia kiongozi wa Shaolin Temple ni nani hapa Tanzania. Nikampata kiongozi wa Shaolin Temple, nikapata mawasiliano yake, nikafanya mawasiliano na yeye, nikamuuliza naweza nikapata vipi msaada wa kuweza kupata mafunzo haya ya Shaolin Temple. Nilikaa chini, akanielekeza namna gani ya kuweza kufika Shaolin Temple, ni vitu gani navyotakiwa kuvizingatia ili niweze kuwa mwanafamilia wa Shaolin Temple, na hivyo vitu nilivifuatilia. Lakini baadaye nikakuta kwamba shughuli nyingi za kikazi zinanibana. Nikamweleza, of course Master Mfaume ni mtu wa watu, tofauti na watu wanavyomdhania, ni mtu sahihi. Kweli alinipa mwongozo mzuri, akasema kwamba kuna uwezekano mkubwa nikaendelea kupata mafunzo nikiwa nyumbani kwa njia ya video, na kweli nimeendelea kupata hayo mafunzo kwa njia ya video ndani ya miezi mitatu. Baada ya hapo alinitaka kuja kufika, na mpaka hivi sasa niko hapa Dar es Salaam ninaendelea na mafunzo haya. Kama ndugu mtazamaji unavyonitizama katika chaneli hii ya YouTube ya Master Mfaume, ninakukaribisha na wewe uweze kuwa sehemu ya familia yetu. Pia tunakukaribisha sana katika chaneli yetu ya YouTube ya Master Mfaume.
Ikiwa wewe umetoka Mbeya huko kote mpaka umefika hapa, lakini kuna mtu yuko Dar es Salaam hapa hapa na analalamika kuwa ni mbali. Mtu kama huyu una lipi la kumwambia?
Nafikiri kwa wale wanaonitizama na wote mnaonitizama katika chaneli hii ya YouTube ya Master Mfaume, mjifunze kwangu. Mimi nimetoka mbali sana, nimetoka Mbeya. Kufika hapa haikuwa rahisi. Kwanza kitu chenyewe inatakiwa ukipende kutoka ndani ya moyo. Inawezekana waliopo hapa Dar es Salaam wanatamani kama kutamani mchezo huu, lakini hawajaupenda kutoka ndani ya moyo. Wajifunze kutoka kwangu niliyetoka mbali mpaka kufikia mahali hapa. Nimekutana na wanafunzi wengi kutoka Afrika Kusini, niko nao hapa. Nimekutana na wanafunzi kutoka Marekani, wote wako hapa. Na ifahamike tu kwamba Shaolin Temple Kung Fu ni mchezo ambao unapendwa dunia nzima.
Na Shaolin Temple si kwa kana kwamba inaangaliwa hapa Dar es Salaam tu, ni ndani ya Tanzania katika mikoa yote, ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC na nje ya SADC pia, na viunga vya Afrika pia, na duniani kote inatazamwa Shaolin Temple Tanzania.
Una wito gani kwa wadau wa michezo ama wafanyabiashara na jamii kwa ujumla kuhusu Shaolin Temple?
Nimegundua kwamba watu wengi wamewekeza kwenye mchezo wa mpira, lakini ni michezo na mchezo wa Shaolin Temple pia ni mchezo unaopendwa na watu, ila umekosa sapoti. Sasa kwa ushauri wangu mimi napendekeza wadau wengi wafanya biashara, Shaolin Temple ni sehemu salama, ni sehemu ambayo yaweza kukupatia pia kipato cha kutosha. Nimetamka awali kwamba Shaolin Temple tulikuwa tukisikia huko nje ya mipaka ya Afrika, lakini kwa sasa ipo Tanzania. Ni vizuri pia kwa sababu tumekwisha kumpata mdau wetu ambaye ametumia gharama nyingi kwenda kupata mafunzo nchini China na sasa tupo naye Tanzania na ni Mwafrika mwenzetu. Huyu mtu anahitaji sapota ya hali ya juu sana, kwa sababu ni mwalimu ambaye vitu vyote anavyo hapa Tanzania. Na shauri wafanya biashara, wadau ambao mnaangalia chaneli hii, unaweza ukamsapoti Master Mfaume kwa kitu chochote kile ambacho unacho. Inaweza ikawa ni kutusaidia kupata eneo la kujenga tempo, unaweza ukatusaidia katika ufyatuaji wa tofali, unaweza ukatusaidia katika kuongeza baadhi ya vifaa ili tuweze kuimarisha tempo letu, kikawa ni chuo kikubwa kama nilivyozungumza awali kwamba sasa hivi ni chuo kidogo, lakini tunapokea watu kutoka Marekani, tumepokea watu kutoka Afrika Kusini.
Wakati unakwenda kukutana na Master Mfaume, unakwenda Shaolin Temple, ulikuwa na mtazamo gani kwamba utakuta kitu gani na ulivyofika umekuta utofauti gani?
Nikiwa nyumbani kabla sijafika chuoni Shaolin Temple, nilikuwa najua kwamba Shaolin Temple au mchezo wa Kung Fu, nilijua ni mchezo unaodili na sanaa ya mapigano tu. Lakini baada ya kufika Shaolin Temple nimekutana na vitu vya tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa na mtazamo huo na watu wengine ambavyo mna mtazamo huo. Shaolin Temple ni chuo. Hiki chuo kinatoa mafunzo mengi, kinatoa mafunzo ya nidhamu kwanza kwa wanafunzi wenzako ambao upo nao mafunzoni, kwa watu wazima na watoto. Inafundisha nidhamu, inafundisha uadilifu, inafundisha uwajibikaji, inafundisha utafutaji wa maisha katika njia halali, sio katika njia haramu. Hivyo ndugu mtazamaji, kijana mwenzangu unayenitizama katika chaneli hii, sio kijana tu na hata watu wazima mnaovutiwa na mchezo huu, tunawakaribisha katika Shaolin Temple kwa sababu inatoa mafunzo mengi ya kiroho, inatoa mafunzo mengi ya kimwili pia. Lakini sumu kubwa katika chuo na taasisi ya Shaolin Temple ni kwenda kinyume na sheria za chuo na kwenda kinyume na sheria za nchi. Zaidi inasisitiza kuwa mwadilifu, kuwa mtu mwenye nidhamu, kuwa mtu mwajibikaji na kuwaheshimu watu ndani ya chuo na nje ya chuo pia, katika mazingira tunayoishi, katika miji yetu na nje ya miji yetu pia, katika mazingira mbalimbali. Taasisi na chuo cha Shaolin Temple inasisitiza sana uwajibikaji, uadilifu, nidhamu, amani na kuchapa kazi.
Hebu tuambie ni kitu gani kikubwa ambacho utajivunia wewe kuwa miongoni mwa familia ya Shaolin Temple Tanzania ambacho unaamini kitakufaa kwenye maisha yako.
Asante sana. Swali zuri. Najua kwamba kitu ambacho nimejifunza kutoka Shaolin Temple ni jinsi ya kuweza kuishi na watu mbalimbali wenye tabia tofauti tofauti, kuishi kulingana na mazingira. Shaolin Temple inatufundisha mambo kama hayo hapo ya kuweza kuishi katika mazingira ya namna yoyote, yani kubadilika kulingana na mazingira, kubadilika kulingana na watu, kubadilika kulingana na hali ya mazingira ulipofika, unapokwenda. Hayo ni miongoni mwa mafunzo ya chuo cha Shaolin Temple. Niwakumbushe wadau wenzangu na ndugu zangu mliopo Sumbawanga, Chunya, msifurahie tu kunitizama katika chaneli hii, msisahau kusubscribe katika chaneli hii, msisahau kulike. Ninawakaribisha pia katika familia hii ya Shaolin Temple Tanzania. Karibuni sana, mawasiliano yanapatikana katika chaneli hii ya Master Mfaume. Na wewe utakapoguswa na kitu hiki, mshirikishe na mwenzako pia. Ni rahisi tu kuweza kuingia mahali hapa, ni mahali salama, pata kusaidia. Na mimi mwenzenu, mdau mwenzenu niliyopo huku, sio muda mrefu natarajia kurudi huko nyumbani. Nahitaji sapoti zenu, nahitaji kuungwa mkono ili tuweze kumuinua na kumsogeza mbele mwalimu wetu, mkufunzi wetu mkuu hapa Tanzania, Master Mfaume. Karibuni sana.